Sisi tunapoenda pale kuangalia mpira, sawa, tunapoenda kuangalia mpira pale, ball ndani inasimamiwa na sheria ngapi? Inasimamiwa na sheria 17. Naomba nitaje sheria tano tu. Sheria namba 1 katika sheria 17 ni ground, kiwanja. Sheria namba 2 ni ball, mpira. Sheria namba 3 ni number of players. Number of players ni timu ya huku hiyo na wachezaji 11 na huku 11, na maana wawe 22. Hiyo ni sheria namba 3 kabisa. Sheria namba 4 ni players equipment. Players equipment ni kutokana na viatu, shin guard, sijui socks, jezi. Hiyo ni sheria kabisa yani ambayo imewekwa. Sheria namba 5 ambayo nahisi nikomee ni referee. Na katika referee, ibara ya kwanza ya referee inaonyesha pale referee ndio ana mamlaka ya kuanzisha mpira ambapo unatakiwa uanze, na referee huyo huyo ndio ana mamlaka ya kupuliza kipenga cha mwisho kwamba huu mchezo umalizike. Na kuuliza wewe sasa, tufate maneno ya watu au tufate sheria za mpira zinaposema?
Tukifuata sheria za mpira miguu tutamfuata mwamuzi, lakini hiki ambacho kinazungumzwa kwamba dakika 99
Hakuna lakini, hakuna lakini katika sheria. Yaani kwamba sheria imekwambia
tunamfuata mwamuzi.
Sheria imekwambia, sheria namba 3 inakwambia players equipment, yani uvae jezi alafu useme kwamba mimi sitaki kuvaa jezi, nataka nicheze tumbo wazi kwa sababu lakini naona hapana. Sheria zile ndio maana kuna law na by law. Sheria, utofauti wa sheria na kanuni, kuna tofauti mmoja au miwili. Sheria ni ile code of ethics na conduct ambayo imewekwa, kila mmoja anaweza akaufuata. Ina maana katika hizi sheria all over the world, dunia nzima wanafata sheria 17, lakini kanuni ni zile ambazo wamejiwekea utaratibu wamejiwekea sehemu fulani tu. Lakini sasa sisi tunapata sheria ambazo zipo global, zipo dunia nzima. Sheria namba 5 ni referee, na referee ndo ana mamlaka ya kuanzisha mpira pale ambapo unapoanza na kumaliza pale ambapo unapomalizika. Kwa hiyo hiyo ni goli na ni sahihi na ipo katika sheria namba 5. Lakini pia tukumbuke kabisa watu wanaotoka katika kanda hizi za UNAF, Waarabu, Afrika Kaskazini, ni watu ambao wanapenda kujidondosha mno kupita maelezo. Mfano mechi ya jana ni sheria tu ya referee unamwachia na maamuzi yake. Goalkeeping, yule goalkeeper wao walikuwa wanapoteza muda sana mpaka referee anakuja anamwambia bwana referee, angalia, na anampata kama mara tatu hivyo, alafu hakumuonyesha kadi. Lakini tukiachana na hiyo, dakika zimeongezwa 7. Ndani ya dakika 7 mtu anajidondosha humo humo ndani ya dakika 7, na referee akawa anawaambia kabisa katika dakika za nyongeza kila atakiwa anadondoka anakuwa anamfanyia hivi, kwa maana kwamba ndani ya kuongeza humo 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 tunafidia dakika za humo humo. Kwa hiyo niwaambie tu watu, hili sio jambo jipya iliyotokea. Labda ninaweza nikawapa mfano, kama uliangalia mechi ya jana ya Constantine na Bravos de Marquis, limefungwa goli dakika 90, wameongeza dakika 4, likafungwa goli dakika ya 93. Ina maana bado dakika ngapi mpira uishe? Dakika 1, lakini mechi imeisha dakika ya 97. Kwa nini imeisha dakika 97 na ziliongezwa dakika 4? Kwa maana ni kufidia ile celebration walioshangilia goli na kadha wa kadha, ina maana wamefidia muda ule. Kwa hiyo usidanganyike kwamba ukipoteza muda ndani ya muda wa nyongeza kwamba hautahesabiwa, utahesabiwa. Nakupa tena mfano mwingine, wamecheza watani zangu hapa kipindi wameshenyetwa na Azam, zimeongezwa dakika 7, tukaenda hadi dakika 110. Sasa ndio tunauliza kwa nini ilipofika dakika 7 ile 90 ile 7 isiishie hapo hapo hapo, iliongezwa? Ni kwa sababu kuna wakati mwingine pale pale katika muda wa nyongeza kuna ujanja wa watu wanafanya nini, wanajidondosha na refa anafanya nini, anakava muda wote ule ambao waliodondosha. Ndugu yangu
Bwana mzee wa Saluti, kwa kumalizia, ukitazama kundi lako pengine unaweza kusema ni kama kundi liko very tight. Bravo ana alama 6, Constantine ana 6, Simba ana 6. Kwa kumalizia, namna ambavyo kundi unavyoliona, unamuona Simba akishika nafasi ya ngapi? Ya kwanza, ya pili katika kundi lake?
Kuelekea katika hatua ya robo finali?
Nani haya mimi nahitaji nifuzu tu, yaani nishike namba moja, Haijalishi.
Haijalishi wa kwanza, wa pili.
Mimi na kama nilivyowaambia watu kwamba sasa hivi tunashiriki kwa Tanzania zinashiriki timu mbili, si ndio?
Ndio.
Wote tutasonga, ila Simba Sports Club tutasonga kwenda robo finali, ila mtani atasonga ugali. Kusonga ni kusonga tu, yes.
Safari ya mtani inaishia katika hatua makundi.
Atasonga ugali. Ehe. Na simesema wote tutasonga, ila Simba Sports Club atasonga kwenda wapi? Kutoka makundi kwenda robo finali. Mtani atasonga ugali, yani shughuli yake ndio imeishia.
Huoni kabisa nafasi yake ya kuelekea hatua inayofuata.
Yani total wrong, yani sioni kabisa. Kwa hiyo kila mtu wanasema everyone should carry his or her burden, kila mmoja atabeba nini msalaba wake, atabeba mzigo wake, kila mtu apambane apambane kivyake kivyake vyake. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, yes.
Yeah. Mimi nashukuru sana mzee wa Saluti kuanzia pale mwanzo.